Ni fumbo. Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La, la. La, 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 la. Fumbo.
Shika kijana, ongea maneno yako.
Naomba nimiliki pesa, naomba nimiliki makampuni, nimiliki magari ya kutembelea, vyote vyenye thamani duniani niwe navyo. Naomba pia na heshima iwepo ninaporudi nyumbani, naomba nikapokelewe vizuri. Yayo tu.
Eti we kuimba we nkulenga mwe mwiulilani mwe kumwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Kuimba wewe nkulenga mwe mwiulilani mwe kumwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Na chisitu nkulenga mwe mwiulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Kuimba wewe nkulenga mwe mwiulilani we Kilimanjaro nkulenga mwe mwiulilani. Kuimba wewe nkulenga mwe mwiulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Na chisitu nkulenga mwe mwiulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Na chisitu nkulenga mwiulilani. Kwimba wewe nkulenga mwe mwiulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwiulilani. Hey! Naomba mpe nyota mababu na mababu ang'ale huyu mtoto.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela. Ah, hatulali.
Mbona leo upo hivi?
Ni kweli John, siko sawa kwa sababu ninawaza sana John. Leo ni siku ya tatu tunaenda kazini, hatufanyi kazi. Tutakula nini John?
Mbona maisha ni kawaida tu?
Eh?
Mbona ni kawaida tu, siku mbili tatu tu mpaka unaanza na kulalamika rafiki yangu.
Eti hii nyumba mnavyoishi nyie kwa akili zenu, hii nyumba mmenunua au mmepanga?
Tumepanga.
Mmepanga. Hii nyumba mmepanga. Mnalipa kodi ya nyumba?
Lakini mama tuvumilie kidogo pesa yako.
Hii nyumba unavyoona wewe kabisa unakaa kwa nyumba ya mtu miezi 6 hujalipa, unaweza wewe? Naombeni nipeni kodi ya nyumba muhame hapa. Maana nyie sasa ustaarabu hamna. Unaweza kukaa kwenye nyumba ya mtu miezi 6 hujalipa? Eti
Mama tuvumilie kidogo.
hamvai, hamuogi, hamli. Sasa naacha maagizo kwa kaka yako.
Eh. Sasa hivi sielewi. Sawa. Ndio.
Hela yako hii.
Asante.
Haya, jitahidi kutayarishia maziwa, tunachelewa sana kuchelewa.
Sawa. Naenda.
Haya, kazi njema.
Masaa haya naondoka. Navyorudi na maana hayo masaa 3. Hela yangu ya kodi ya nyumba niikute. Vinginevyo nisipoikuta, mwambie kaka yako na maana, mwambie kaka yako. Nisipoikuta hiyo hela ya miezi hiyo, naombeni vyombo vyenu mvitoe kiustaarabu kabla sijaja na mwenyekiti. Kabla sijaja na mwenyekiti, nikute hela yangu ya kodi ya nyumba. Naondoka.
Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa.
Maisha ni haya haya kweli?
Kila
Kwa mfumo huu mimi akili yangu inawaza sana John kwamba hivi kuna siku tunaweza tukatembelea magari kweli, tukajenga nyumba nzuri, tukavaa mavazi mazuri. Ona tu hali yangu yenyewe nimekuwa kama vile kichaa kweli.
Ni sawa. Kwa hiyo unataka tufanyeje labda rafiki yangu?
Mimi nataka maisha mazuri John. Nataka niwe nakula vizuri, navaa vizuri, nakaa kwenye nyumba nzuri, natembelea magari, nakula chakula ambacho nakihitaji mimi. Si bora chakula ila mradi kimeonekana. Tubadilishe kazi John.
Kwa hiyo rafiki yangu Mpakashi, tufanye kazi gani labda wewe ulioiplania?
Mimi nawaza kwa sababu tumetoka kazini na tumerudi bila kufanya kazi. Naona hili swala tuliongelea baadaye.
Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako. Hatuna time na mapenzi, twatafuta hela. Hela. Ah, hatulali. Ah, tunatafuta mali.
Mama, shikamoo.
Ah, babu.
Jambo. Ngoja mimi niende stendi mara moja nikachukue mzigo nipeleke. Jana siku sikuwa nachukua mzigo.
Haya. Samahani mwanangu, kuna jambo nataka nikuulize. Kuna maneno mwanangu nimesikia kashfa mitaani huko.
Mambo gani tena kesho?
Kwamba unachokifanya mitaani ukijui.
Tena mama. Hii ni kazi ya vijola. Kazi ya vijola ni ngumu mama kudai pesa za madeni.
Ingekuwa ni habari za vijola nisingekwambia hivyo wala hata nisingekuuliza. We mitaani unafanya kazi gani? Nasikia unatembea na mzee Juma huko, unatembea na mzee Abdalla, we mwenyewe mtoto. Yote hayo ni ya uongo.
Ma.
Hapo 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 hapo. Ila kwa mtaani huyu anajulikana kwa jina la Zuena cha wote.
Mungu wangu, wewe mtoto, wewe mtoto wewe.
Ah!
Na mimi kila ninapopita huko nasikia mbona Zuena cha wote.
Hivyo kweli wewe mtoto, mbona
Hivi
Baraka mimi Zuena
unatudhalilisha?
unadhani mimi nasikia la, mimi nasikia la mimi.
cha yote mimi.
Nasikia la mimi.
Uko serious? Mama. Huyu mtoto ndio maana ananitibua.
Eh?
Kwa shindwa kuongea cha wewe, tulia kwanza.
Hivi unatafuta eti wewe?
Kwa shindwa kuongea ukweli. Kwenye ya ukweli unakuwa mkali.
Mama eh.
Kweli wewe mtoto wewe, kweli.
Kumbuka Baraka ni mdogo wangu.
Unachokifanya akisikia asikwambie na mama.
Mwambie mama usimpoe.
Kwamba anachokisikia asiseme.
Baraka mimi nitadili na wewe, umesikia wewe?
Tulia uambiwe ukweli bwana. Wewe
Kwa shindwa kuambia.
Ukweli ukweli upi?
wewe unayofanya malaya wewe.
Wewe mtoto hadi umefika unanijibu hivyo, mimi niliyokuzaa utafikiria sio mamako. Kweli?
Mama.
Kweli unanijibu hivyo mimi?
Kama unataka kusikiza basi, maana mimi nataka kuongea nikasema nataka kuongea nikasema.
Kweli?
Sawa mimi nacho nikata nini lako?
Kwa unashindwa unisikilize.
Basi msikilize Baraka. Baraka sio msikiliza.
Kweli ndo majibu hayo, ndo majibu hayo mtoto wewe.
Msikilize Baraka. Msikilize Baraka. Ah.
Mama, huyu mama unamsingizia sio kabisa ndugu yangu mimi.
Wewe utafikiria sija kuzaa nini? Umenyonya ziwa hili wewe.
Ni mpumbavu kweli huyu.
Wewe na toka nenda huko shuleni. Unanichanganya mimi, unanichanganya mimi.
Umeona lakini nadhani umeona, nadhani umeona, nadhani umeona.
Wangu sina la kuambia kwa sasa. Kakako nimechanganyikiwa. Tumeenda kazini, kazi hamna. Kazi hazieleweki.
Unajua mama mwenye nyumba kaja.
Amekuja kutusalimia.
Kaja kudai hela yake ya kodi.
Ah, kaka, jana nilikuomba hela.
Kwa nimesahau ndugu yangu. Usema unataka uende shopping? Okay, nakutosha. Nakutosha hiyo. Mama, wewe utaenda kuangalia mboga. Utaenda kuongezea.
Sawa bosi.
Nimemwambieje?
Ni kwamba ni amefoka, unajua kufoka?
Yaani ni amefoka. Mvae nyie, mara sijui mli, sijui nyumba hii. Amesema hivi masaa haya.
Matata. Anakuja tena.
Anataka pesa yake.
Kaka shikamo. Dalili shikamo. Ah, baba shule. Sio vizuri. Sio nzuri.
Umetoka shule? Vipi? Mbona umewahi kurudi?
Bana, sio mbona baba.
Mbona umewahi kurudi shuleni?
Na walimu. Dalili gani mimi nimefanya hata ukuni? Hapa niambia wamenifukuza kiatu cheusi pamoja na soksi nyeupe pamoja na begi la shule, sweta.
Sawa. Sasa atakufukuzaje shuleni? Wakati najua kabisa kama mimi kakako ninaenda kazini, nifanye kazi, nipate chochote, nianze na kiatu kwanza. Nikununulie. Tena nidundulize baada ya mwezi mmoja, nije nikuleta mkoba. Tena baada ya wiki mbili sweta. Kakako naenda taratibu. Kila siku naenda kazini, sifanyi kazi.
Wamesema hizo nywele
Sasa ile nywele sasa mimi nitakuta wapi? Ndio. Kwamba humu ndani hamna hata 500 kumpa akanyoa nywele.
Kaka, si ndio nimenunulia hizi dada.
Dada samani.
Hii na shida zangu sasa hivi wewe, maana nataka niagize vijola Mbeya. Na hivyo na yenyewe mtu ananichangisha kaa nini? Sasa hivi basi napitia hapo sasa hivi, maana hapa niko jirani. Ndio nakwambia sasa nataka niagize mzigo Mbeya yani sasa hivi. Poa basi nakuja. Nipe kama dakika 5 6 hivi. Haya poa.
Dada mambo.
Poa vipi?
Safi. So, umependeza.
Uko poa? Asante.
Samani, unaitwa nani?
Naitwa Lecho.
Oh, nice. Naitwa Patrick. Ah, samani kama utojali. Na kwanza ni mwanamke uliyekuwa mzuri, umependeza.
La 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 la, maisha, maisha ni fumbo, maisha.
Ah, ila mdogo wa Chaote.
Sasa nani mdogo wa Chaote? Nani mdogo wa Chaote? Nani mdogo wa Chaote? Nani mdogo wa Chaote?
Baraka bwana, mwache basi na vipi? Tena kitabu changu utaona nao.
Nani mdogo wa Chaote? Babu angalieni babu.
Bwana, ngoja kwanza nini nayo?
Nini unataka? Unataka nini unanisukuma?
Sasa unapigana na mwanamke, unapigana na mwanamke na nini sasa wewe Baraka nayo?
Nini nini? Namsaba tu makofi huyu.
Unampiga mwanamke.
Eh, namsaba.
Sasa unakataa kataa ni dada yako kwani sio malaya?
Nani mdogo wa Chaote?
Dada yako ni malaya, nimemkuta na mwanaume, li mwanaume linatisha ni hatari afu libonge.
Wa.
Yaani limbaba linatisha ni usoni, afu dada yako mwambie atakuja tena maradhi.
Eh?
Ukimwi hata kosa dada yako. Maana kila mwanaume lazima atembee naye.
Ila angalieni makauli yenu.
Ukimwi una haya mengi Ah, basi ndani.
Kwamba jina langu hamlijui. Niachie kwanza, niachie kwamba jina langu hamlijui basi.
Haya mdogo wa
Dada, kwa kifupi, kwa uzuri wako ulivyopendeza, mwenzako nimevutiwa. Natamani siku ya leo ningekuwa naye ningependeza sana.
Kweli?
Kweli.
Serious?
Yeah, serious.
So umechelewa wapi?
Ah.
Umechelewa baba, yaani muda ndio. Kwa kama una hizi twende.
Kwa nikiwa na pesa tu nakupata.
Pesa tu, yaani ukiwa na pesa mimi kwangu haina shida.
Swala sio pesa. Swala ni wewe. Sijajua ni shilingi ngapi sasa.
100,000.
100,000. Kwa hivyo uzuri wako wote huo 100,000. Basi sawa.
Ah jamani, basi ukitaka sio 100,000 nipe 200,000. Ikiwezekana hata 200,000.
Basi sawa, mimi nitakupa hiyo 100,000.
Kubadilisha maamuzi tena.
Na unajua ATM yangu bado haijatema hela. So
Kweli? Mbona mashati yanataka kufanya mazoezi au?
Ah, hamna. Ah. Vipi, tunaenda sasa hivi au baadaye?
Haya. Alafu subiri. Unaufahamu mtaa maana unataka tu nimpigie, kuna guest moja hivi waga naenda kwa.
Ah no, kuhusiana na guest usijali. Mimi huu mtaa ni mwenyeji. Wala hilo yeah.
Serious? Kwa unajulikana kwenye mtaa?
Sio najulikana, huu ni mtaa, yaani huu ni mtaa wangu. Hizo achana nazo hizo usijali. Kama uko tayari sisi twende.
Twende.
La la
Karibu sana bwana Juma.
Asante na shukrani sana.
Naona leo umetutembelea bwana.
Sasa unajua tunapishana sana, mishe zimekuwa nyingi mjini yani. Kweli kabisa. Sasa bwana Kija.
Naam.
Kama unavyonifahamu mimi ni mfanyabiashara mkubwa na sio mambo ya madini. Na asilimia kubwa huwa nahusika kwenye mambo ya uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata habari kwa una eneo.
Ndio.
Una eneo lako linatoa madini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niingize mkono pale, namaanisha kama niingize nguvu. Niwe kama mwekezaji.
Oh, okay sawa. Unahitaji kuwekeza kwenye madini. Yeah. Kiukweli nashukuru sana kusikia hivyo. Nafasi ya kuwekeza ipo.
Sawa.
Una vifaa vyote vya kuhusu na uchimbaji?
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela. Aha, hatulali, aha, tunatafuta mali. Aha, hatulali, aha, tunatafuta mali. Lelele, ah, lelele, lelele, ah, lelele.
Kama nilivyokuambia mimi ni najihusisha na hivyo vitu vya uwekezaji. Kwa hiyo kuhusu swala la vifaa usio na wasiwasi. Mimi kila kitu ninacho.
Mimi nakubaliana na ombi lako kwa sababu vifaa vyote unavyo. Na kweli nilikuwa nahitaji sana mtu ambaye apatikane mtu mwenye vifaa vya uchimbaji. Ila tunaweza tukaongea sehemu yako tukamaliza.
Hilo ndio la muhimu.
Sawa. Ndugu yangu, nimeridhika na wewe unavyoongea na vifaa vyako. Basi katika uwekezaji wako nitakupatia 30%.
30%.
Nimeridhika na maombi yako, ushafanya kazi. Cheers basi. Najua nimekutana na mtu mkubwa sana.
Mwanangu. Hey.
Kazi ngumu.
Yaani bala. Kwa hali
Natoboa
hivi haya malipo leo tunalipa leo leo au?
Bosi naye amebana, lakini ni hela ndogo kweli, lakini kazi kubwa.
Rafiki yangu amebana sawa, lakini kumbuka wewe ndio ambaye umeongea naye.
Ndio, analialia tu naye hali. Ndio si mwezi wa tatu sisi tunafanyaje?
Mimi ndio maana kila siku ndakuwa ni mtu wa kuzungumza kwamba maisha haya sisi tumepotea rafiki yangu. Tubadilishe mfumo wa maisha haya, sio maisha.
Sasa wewe kila siku unalalamika, tunafanya kazi mbili tatu unalalamika. Yaani yale yale siku zote. Uchoki kulalamika. Paka shinini sasa?
Nimekwambia mimi mtu nyumbani hakueleweki. Wadogo zangu sijaacha chochote.
Sasa ndio tuvimbe na hizi kazi.
Tumeshavimba sasa. Unasema bosi kalialia. Sasa kalialia ni shilingi ngapi? Unasema kalialia.
Iko hivi ambacho akitupa ndio hicho hicho.
Bwana. Yaani kama sisi ni chaguo la maisha, tumechagua chaguo ambao ni bovu miongoni mwa watu. Hamna.
Shida yako uchoki kulalamika hivi hivi. Utakuja uchukue na maamuzi mengine yasiyo sahihi.
Yaani bora nikawa ni mtu ambaye sitaki kulalamika, lakini nikajua njia ni sahihi ni ipi. Mimi nataka nibadilishe mfumo wa maisha kwa kazi hizi.
Kwa nataka ubadilishe mfumo gani?
Nimebeba au na bega sasa hivi hapa linauma lote huku linawaka moto hadi huku kwenye ubavu.
Ni sawa, si ndio wanaume? Unataka kufanya tu kazi rahisi rahisi tu upate hela.
Hamna bwana. Hamna kitu kama hicho.
Kwa mama mwanaume, wewe unalialia kazi mbili tu unaanza na kulia.
Okay sawa. Lakini Tuendelee na kazi. Nisilalamike sana.
Yaani leo umenifurahisha sana unajua. Sana.
Basi napenda. Unasema nini? Mimi sikutaka unilete huku bana.
Lakini mbona tumeenjoy sana.
Mimi nitaka nipeleke guest. Guest najua ningeenjoy sana zaidi kuliko ningevyoenjoy.
Na mimi nimeenjoy sana.
Sawa, umefurahi lakini mimi sijaridhika.
Tuko
Kweli? Serious.
kweli.
Kwa hiyo sasa hivi nikapate maziwa kwa fresh ili akili yangu ikae sawa.
Basi.
Blaza. Lecho. Huyu ni nani?
Mpenzi wangu.
Eti? Blaza, kitu gani unaifanyia hiki?
Wewe uone.
Ngoi. Wakati wako ushapita. Yaani mwanaume gani haupandi dau umebaki pale pale. Anatembea na saizi. Sasa mimi kaka sasa hivi tunakaziana vizuri bana.
Hakika blaza, umenikosea pakubwa sana. Kwa hali sitovumilia.
Ngoi, mimi siwezi nikatembea na wewe. Kwanza wewe jioni ulivyo. Mwanaume mzima anavaa viatu vimeshonewa na kamba. Uko kichwani kwenyewe ueleweki, nywele zenyewe zieleweki. Ndio tembea na mimi kweli? Utaniweza? Mimi ni mwanamke sawa eh? Bado nahitaji matunzo.
Unaweza? Ndio naweza.
Asante shangazi. Sasa nimeona ni kuwahi mapema kwa ajili ya ile shida yangu ambayo nilikuelekeza.
Mpakashi,
Naam.
kutokana na matatizo ulionielezea, mi pesa nakupa.
Sawa shangazi.
Sawa?
Nashukuru.
Nakupa hiyo pesa, lakini isije kawa nongo kwenye kudaiana ndugu yangu.
Ndio.
Nadhani unanijua.
Ah, shangazi nakujua. Nakujua wewe ni ni kweli.
Unanielewa A to Z. Sijigambi, unanifahamu.
Sawa.
Nakupa hii pesa. Chekelea sana ninapokupa hii pesa. Chekelea sana ninapokuja kukudai.
Ah, shangazi hautanidai, mimi nitairejesha kwa muda mwafaka tu, nitaileta.
Nipe pochi hiyo.
Simama hapo hapo mjinga. Yaani nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Mwangalie jinsi alivyo kwanza. Hadi unakosa haya mwanamke mzima ovyo. Yaani unakimbia hata ukianguka huko sebuleni. Eh? Haya mama nipe langu.
Shoga yangu, naomba univumilie. Hela yako nitakulipa.
Nikuvumilie kwa lipi? Kwa lipi dada? Ukiniona chochote kunikimbia, ukiniona wapi kunikimbia wewe mwenyewe. Dada nimekuchoka. Yaani nilikuwa katika watu waliokuchoka, nafuata mzazi wako aliyekulia alikuchoka kidogo. Mimi ndo nimekuchoka kabisa. Nachotaka ni langu.
Punguza ukali wa maneno, ila naomba univumilie. Pesa yako nitakulipa.
Wewe dada usiniambie kwenye langu mimi nipunguze ukali wa maneno unajua eh? Hiyo hela nilifanya mambo yangu ili nipate hela kijola. Nimesomesha kuagiza vijola huko mjini ili nipate hiyo hela. Unajua mbona unanifundisha mambo mengi sana. Hayo hela yangu unanipa lini?
Usijali, usijali, nitakulipa.
Nisijali kwa lipi? Kwa lipi?
Nivumilie tu hizi siku ngapi hizo, hela yako nitakupatia.
Siku hizo ngapi? Umeanza lini kunipa kalenda?
Hali ngumu ya maisha.
Siku ya ngapi unanipa kalenda? Uniambia kesho kutu, kesho kutu, kesho kutu. Yaani hizo ni kalenda zinaenda tu, zinaenda tu. Kwenye chochoro unanikimbia. Leo hadi ndani kwako tena ukimbilia humo, hayo una akili kweli wewe?
Hamna.
Nini?
Nikipata nitakulipa pesa yako.
Kuhusu nilipokuwa natafuta kijola ili nikupe wewe, nilikuwa kwambia kwamba nikikileta kutoka huko mjini ndo nikuletee, nilikuwa nasema kwamba nikikipata ndo nitakuletea.
Tuvumiliane basi, kuwa mpole na wewe.
Wewe usiniambie kuvumiliana. Ni mpole kuhusu nini?
Shoga yangu.
Hii ni kazi mama. Unajua mama mtaji imetafuta kwa shida sana.
Sawa. Yote tuyaache, lakini nikipata pesa yako nitakulipa.
Sawa nini sasa?
Naomba univumilie.
Lini dada, lini nataka hela yangu nini?
Naomba univumilie, pesa yako nitakulipa.
Haya usipo nilipa nifanyaje?
Utabeba chochote kile unachokiona.
Hata mume wako utamchukua, si ndio maana?
Sawa, haijalishi.
Serious. Nitamchukua hata mume wako lakini ninaomba yani kwa chini ya miguu yako. Yaani mpaka nakuomba hivi mimi siku moja hapa nikikuchaurikia na kuchaurikia kweli. Nitaingia ndani mtabaki kitanda godoro.
Poa.
Au hatutaelewana kwa hili.
Usijali, hizo siku mbili uhakika. Kwa hiyo ukija nakulipa hiyo hela yako. Naomba univumilie.
Tutafutane sana. Mwenzako hela ya kijola nitafuta kwa shida sana. Mwanamke anapendeza hivyo unakosaje hela ya kijola wewe vipi?
Madeni haya yatatuua.
Nakuona.
Shangazi, mimi nikuondoe hofu ya kwamba nashukuru kwa kunisaidia, lakini hii pesa nitahakikisha nitapambana, nitakurejeshea kwa muda mwafaka.
Unanifahamu lakini vizuri.
Nashukuru shangazi. Wewe kwa hilo ondoa shaka. Basi Vera, mimi niwakimbie.
Karibu sana ungeage.
Ujage nyumbani.
Kwenye sinema zetu kuna movie inarushwaga ya Kibeki.
Sawa.
Inarushwaga saa 3.
Saa mpaka saa 3 sasa hivi saa ngapi?
Mwe, sasa hivi saa 2 na madakika inaelekea saa 3.
Ngoja tuangalie kidogo kama tunaweka tukamalizia kwa kipande haka kadogo tu. Alafu ndo tunaweka ndani.
Naona poa bwana. Kitu chenyewe nakipenda wewe unapenda mambo yake tu.
Kaka.
Jambo.
Jambo pole.
Asante.
Baba yunaosha vyombo. Ndio namalizia. Muda wote huu. Sasa hivi. Mimi naenda zangu kwenye kikoba sasa. Haya mama. Nikute chai tayari. Sawa.
Shangazi, mimi na shida.
Una shida sasa hivi muda mbona umeisha kwenye kikoba na wewe? Muda wote ulikuwa wapi?
Nenda kuteka maji.
Hapa bado dakika 3. Sasa sijui tunafanyaje.
Shangazi, tunaongea tu.
Tuongee, sio maongezi marefu.
Shangazi,
Be.
maisha nyumbani yamekuwa magumu sana. Mdogo wangu Cha kafukuzwa shule, na kama unavyojua shule ikifunguliwa wanahitaji vitu vipya. Hajanyoa nywele, hana viatu, hana mkebe kubebea madaftari wala sweta la shule, na kaka anadai kwamba hana pesa.
Kwa ina maana huyo kaka yako mpakashi mwezi, yani mwezi mzima, yani shilingi 500 tu inamshinda kwenda kukatia Cha nywele. Eti shilingi 500 ya kwenda kumkatia mtoto nywele anashindwa mpakashi.
Yaani shangazi, nyumbani hata kula tu kwa shida, yaani kula kwenyewe tu kwa shida.
Kwani kaka yako sasa hivi asubuhi umemwacha anafanya nini?
Ameniaga kuwa anaenda kazini.
Huyu ananitania. Alikuwa anashindwa kununua vitu vya mtoto kidogo kidogo. Angenunua mkebe angeweka ndani. Angenunua viatu angeweka ndani. Aya 500 haya tuachane na hivyo vitu 500. Na huyu mtoto sasa hivi anataka kuwa mwendawazimu.
Karibu kijana.
Asante.
Kama nilivyokuambia, sitaki kukuuzia.
Shikamoo bosi.
Na mambo vipi?
Sawa. Za hapa nyumbani.
Nzuri. Salama.
Sasa.
Umefika mapema sana.
Bosi, hapa nimefuata kitu fulani. Kule kazini nimeishiwa unga, mboga, mafuta ya kula pamoja na betri za tochi.
Okay. Ina gharimu kama nani? Ni ngapi?
Unga debe 6.
6. 6. 6. Bei 15. Tutapata kama 90.
Sawa sawa.
Mbona kakako na wakati mgumu sana? Hivi huyu kijana yupoje? Yeye kazi yake ni kubadilisha wanawake kama nguo. 30 tu ya mtoto inamshinda. Sasa hapa cha kukusaidia, kwa sababu leo ni siku ya kikoba, mimi siwezi nikakupa hiyo 30 yote. Hapa inabidi tu ni nani? Nikupe shilingi 10,000.
Umekuja siku mbaya, leo ni siku ya kikoba. Kwa hiyo siwezi nikakupa hela yote. Hii shilingi 10,000. Kamnyoe cha nywele. Chenchi itakayobaki mwambie na huyo kaka yako mpakashi. Muongezee mumnunulie mtoto vitu vya shule. Sasa kesho uje tena useme cha hajanyolewa nywele wala hajanunuliwa socks. Tutakosana. Nadhani nimeeleweka.
Ndio shangazi.
Na mimi naenda zangu kwenye kikoba. Haya, mimi naenda zangu. Sasa sio nirudi hapa nikute chai hamna.
Aya, zawadi basi.
Tutakwazana. Zawadi ya nini kati mimi naenda kwenye kikoba?
Pamoja bata akiba huo.
Watoto wa sasa hivi jamani.
Hata yogurt basi 1000.
Basi malizia malizia hapo. Nimalizie kuandika chai afu mimi niende nikamnywe nywele kidogo chai.
Wanadamu tu wengine wanaforce kuishi hivyo. Sasa tunafanya inabidi tu kuangalia tusiishi hivyo. Umeelewa?
Ndio hivyo John.
Yaani tusiishi hivyo kabisa.
Ndio hivyo. Huyo jamaa mbona anashangaa
Sasa tutafanyaje?
Alafu wewe jamaa na mwana zubazubaa sana.
Na maisha yake bwana. Maisha ni town hapa. Umeelewa? Maisha town.
Vipi wazee?
Shwari.
Safi jomba, kwema.
Kama kawaida.
Good good.
Naona mmetulia.
Ah, tumetulia zetu hapa.
Karibu.
Mnapoteza siku.
Ah, sio tunapoteza simu, tunapoteza muda.
Ah, sawa. Samahani bwana, naomba niulize.
Bila samahani, wewe uliza.
Kuna binti moja anaelekeza kwamba anakaa hii mitaa. Mimi nimefika hii mitaa, naona kama imenipotea.
Mitaa hii.
Ila huyo binti ananiambia jina lake anaitwa Lecho.
Mpakashi.
Bebi wangu.
Nimekuita hapa nina shida.
Shida gani?
Na shida na 20,000 tu. Yaani 20,000 kama 20,000.
20,000.
Kuna vijana nimevipenda pale dukani. Nikaona kumbe nina bibi wangu wewe. Nikwambia dakika mbili tu kitu kimeisha.
Kweli. Okay, sawa, nimekuelewa, lakini naomba nipe siku hizi siku mbili. Hiyo 20,000 nitakupa. Kwani 20,000 kitu gani bebi wangu? Mimi na wewe tena? Tumetoka mbali.
Mpakashi. Yaani hiyo pesa hiyo unayosema ya kesho au kesho kutwa ilikuwa ni ya muda huu tena dakika hii.
Lakini baby, si umeshaniambia.
Wewe mpakashi. Unashtuka nini? Eh?
Shangazi, kumbe ni wewe.
Hapa unafanyaje? Eh?
Nilikuwa napita nikakutana na binti. Sasa kuna rafiki yangu alisema anataka
Sasa nilikuwa naomba mnielekeze anakataa mtaa gani. Kama mnamfahamu.
Yaani huyo binti unamzungumzia wewe, mwembamba, mweusi mweusi kama majakunde kunde hivi.
Wewe.
Ah! Baba, yule pale haitwi Lecho, anaitwa Zuena Chaote. Vipi? Mbona hakuna kichwa?
Ila wala kweli.
Ndio shemeji.
Sasa kwa nini nyinyi mnamuita Zuena Chaote wakati mimi namjua kwa jina la Lecho?
Tunataka tukufafanulie. Eh?
Yaani yule pale nikwambie kisa cha kuitwa Chaote. Achagui mzee, achagui kijana, achagui mtoto.
Au ana hela, hana hela, twende kazi.
Yeye anapita. Yaani kama fagio wewe.
Ah, labda tumuulize, labda ni ndugu yako au.
kama mfanyakazi wa ndani. Sasa nikaona bora ni
Wewe. Ina maana mimi sasa hivi sisikii. Ina maana sasa hivi mimi ni kiziwi. Yaani unamwahidi 20,000 baada ya siku mbili, akati mwezi mzima umeshindwa kutafuta 500 mdogo wako kunyolea nywele. Hivi una akili timamu wewe? Hivyo ni Taila wewe.
shangazi, umesikia vibaya?
Ina maana mimi sasa hivi ni kiziwi? Eti mimi sasa hivi ni kiziwi?
Hapana shangazi.
Wewe. Chunga sana kauli yako, umesikia? Angel analalamika chakula nyumbani hamna, lakini sasa hivi hapo umesimama na kimada, unataka umpe 20,000. Wewe huko kichwani kwako nahisi kuna matope.
Hebu shangazi, naye potezea vitu vingine basi.
Wewe nipotezee eti mjinga wa akili wewe, pumbavu mmoja muone kule. Mshenzi mwili mzima. Unaniambiaje mimi nipotezee?
Tupo kwa watu shangazi basi.
Kwa watu ila mimi ni nyani. Eti mimi ni nyani.
Hamna shangazi.
Wewe.
Usijifanye muuni.
Nimekuelewa.
Kwanza huu ni umri wako wewe. Huu ni umri wako wa kutembea nao.
Shangazi, haya kuhusu.
Mimi unaniambia anihusu. Leo hii wewe unanipazia sauti mimi hainihusu eti. Nitakuvuruga. Yaani nitakuchakaza hapa dakika 0 hata wewe kimada wako hawezi kukutamani. Usiamshe mashetani yangu.
Sawa shangazi, basi nendaga na
Sioni kazi kurudi jela mimi mara ya pili. Nadhani unajua fika. Umeelewa?
Nakuja shangazi, tangulia nyumbani.
Sasa nifika nyumbani hujafika. Sawa. Sitaji ujinga wako. Nadhani unanijua fika. Nikivurugwa huwa navurugwa kweli. Na hakuna mtu wa kuzima moto wangu. Umenielewa? Fika nyumbani hujafika. Utanijua vizuri. Na utataja jina langu la utoto. Wewe unajifanya umefuata akili ya mama yako wewe. Dereva marehemu kakangu hakuwa hivyo mjinga wewe.
Shangazi, naona niaibisha basi nendaga.
Na kuaibisha nini? Na kuaibisha nini hapa? Cha ajabu nini hapa? Nitambulisha kwa mimi ni shangazi yako. Mjinga. Nifika nyumbani hujafika.
Fumbo, fumbo, fumbo.
Kwa hiyo mpakashi, umezunguka kijiji kizima hiki umekosa wafanyakazi kwa uniambie mimi mfanyakazi.
Nilikuwa na mzuga shangazi.
Halafu Hata aibu uoni.
Sasa hivi
Jiji zima hata uoni aibu. Mtoto tu wa darasa la ngapi amekushinda kunyoa nywele za 500. Sembuse mimi utaniweza? Haya, dada yake huyo Angel. Umeshinda kumleta chips za buku. Wewe mzee wewe, utaniweza mimi kweli?
Kwa hiyo unakuwa natakaje sasa tukusaidie nini labda?
Sasa nilikuwa naomba tu nielekeze kwa nakaa mimi nisifike.
Ah?
Anyway, tumuelekeze.
Ndio shemeji. Shemeji.
Rafiki yangu.
Sasa sikia ngwambie.
Tumuelekeze.
Mwana barabara hii. Nenda hii barabara fika pale kunja kushoto. Nyumba ya kwanza pili na fence la majani.
Mzee mkono huu hapo.
Blaza, kwa muelewa basi, mbona kwa sio muelewa. Nyosha na hii barabara hii. Kunja kushoto pale nyumba ya kwanza pili kuna fence la majani ndio humo ndani kwao.
Nje kuna mjolo.
Ndio. Shukrani.
Haina noma.
Poa.
Poa.
Ila mwanangu pale umepotea.
Sasa hilo koti itarudi hilo. Umevaa suti kwa Zuena cha wote baba. Yeye ni Zuena. Akiamua sema vijana wengine mshachanganyikiwa.
Mwanangu bwana. Haya maisha.
Nenda kote ukazurura kote hamna wanawake mpaka nenda kumtafuta Zuena. Sasa kiamulia si lakini si wavulana sina wasumbufu.
Lakini sijui ya biashara kake. Sijui biashara atako.
Lakini
Anagaiaga hela na mimi nijaribu.
yule binti inaisha na dawa. Anatumia dawa yule. Hawezi kuwa na mtani wote ndio yeye ni yeye hata jina litakuwa la kwake yeye.
Yaani ni maneno ya shangazi tu.
Utaniweza? Baba, sikiliza nikwambie. Mimi bado binti nahitaji matunzo, sawa eh?
Najua wewe ni binti mpenzi wangu.
Hehe. Tusishikane vipi?
Lecho.
Mwangalie kwanza alivyo kule miji ndefu tafikiri katani.
Mbona umebadilika ghafla?
Sikiliza nikwambie. Hivi yaani mimi nikajoga wazee ndio mnatoaga hela, sijui nini. Kumbe na nyewe wazee ni mapumba tu.
Kwa kisa shangazi amepita hapa amekwambia maneno, umeweza kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo inahusiana.
Hiyo 20,000 nakupa.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Mimi ni binti nahitaji matunzo, sawa? Kwanza yani wewe kuanzia leo hii muda huu fuata familia yako, nifuate familia yangu. Mwangalie kule jinsi alivyo, miguu imepinda tafikia na matege. Nyoo.
Baby, nitakupa 20,000 njoo bwana. Mbona hivyo? Ai shangazi.
Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri.
Ndio. Ndio nimekubali kufanya nao kazi. Ya, mradi tu mkataba wao mzuri. Ndio. Sawa sawa.
Basi ondoa shaka, nitakupigia baadaye ili tuweze kuyajenga vizuri. Yeah. Karibu ndugu yangu.
Asante. Asante sana bosi. Jina langu naitwa Pex Melody au Slow Max. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, nafanya muziki wa Bongo Flava. Shida yangu bosi, way back nilishakuja hapa muda mwingi, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuonana na wewe kila napokuja na kukosa kulingana labda na ubizi ambao wa kikazi. Shida yangu ni kwamba natafuta management, sina management mpaka hapa nilipo, natafuta watu wa kuwekeza nguvu yangu ili niweze kufanya kazi na kuweza kutimiza zile ndoto zangu.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji management, yani manage, manage.
Yeah, nahitaji management, mtu ambaye anaweza akawekeza kwangu nifanye kazi.
Mavelo. We Mavelo. Mwe samani dada. Sasa hivi.
Salama.
Mwe samani, nilikuwa nauliza mwanashangazi wako yule yupo?
Mwanashangazi wangu Mpakashi.
Ehe, huyo huyo mpakashi, huyo huyo.
Mpakashi nadhani atakuwepo kwake.
Namdai kodi ya nyumba miezi 6.
Miezi 6. Ina maana miezi 6 yote anakaa kwa nyumba ya mtu alipe kodi.
Hanilipi miezi 6 sasa, nimevumilia, nimeshindwa.
Kwani wakina Lili ukiwauliza kaka yenu yuko wapi anasema yuko wapi?
Hayupo.
Yaani anaenda kwenye mizunguko anarudi jioni au hayupo kasafiri.
Hilo jibu ndo sipewi sasa. Kila nikienda odi nikimuuliza hayupo. Kila nikiuliza hayupo. Nikipiga simu hapatikani kwa simu yangu.
Hivi kijana mazingira gani anawatengenezea wadogo wake?
Okay, poa. Unasema ni msanii, unaimba Bongo Flava?
Yeah.
Una kazi ngapi?
Ni kazi kama 10.
Okay, sawa. Lakini vizuri zaidi nikaona kazi zako ili nijue nakusaidia vipi, au unaweza ukaniimbia kidogo nikasikia.
Yeah. Nauza hereni, nauza bangili, nauza wanja, nauza vicheni, nauza vipini, rangi za kucha. Natembea jua kali, kwa kila hali najikaza, Nikianzia Kigamboni, mwisho Buguruni jua linazama. Na kazi ni changamoto, kipato chenyewe 300 tu kwa siku. Nitunzaje watoto, kodi yenyewe imebaki mwezi mmoja tu.
Inatosha. Kwa vizuri unajitahidi. Unaweza. Sasa nadhani kwa leo hatutafanya mazungumzo mengi, sababu niko haraka chapo hapo nawahi kazini.
Sawa. Sawa.
Nitakupatia business card ili tuweze kuwasiliana.
Bwana Mpakashi, nashukuru kwa sababu umeitikia wito.
Ndio.
Kazi yenyewe nilikuwa naitia ni hapa.
Ndio.
Na unakumbuka nishaongea naye kwenye simu kwamba kuna sinki la choo inabidi lichimbwe.
Sawa.
Sasa yale madogo yale natakiwa ingia kwenye madogo menzake na haya makubwa yatakae sehemu iliyokuwa salama kama hivyo ilivyokusanyika yale pale nilizungumzia pale.
Okay.
Kuhusiana na bei, kama nilivyoweza kuongea naye kwenye simu kwamba bosi mwenyewe ndio hivyo haeleweki.
Ndio.
Ametoa shilingi 70,000 tu kwa kazi zote hizo mbili. Kusanyeni haya mawe na shimo kule la kuchimbwa choo.
Hii kazi ni kubwa. Na sisi hapa tulipo ni kweli tuna shida tufanye kazi. Lakini kwa hapo kwamba boss katoa shilingi 70,000 na umesema haya mawe madogo tuyaweke pembeni na pale, hebu jitahidi kidogo kubalansika.
Lakini ya ina maana kwa sababu muangalie na utu, msizamanishe tu kazi zenu sawa. Sawa, muangalie na utu. Kwa ile pesa ni ndogo sana kwa kazi kama hii.
Mpakashi, tambua kwamba sasa hivi kazi zimekuwa ni ngumu. Mvua sasa zinanyesha sasa hivi.
Ni sawa, sawa.
Au hamtaki kazi?
Kazi tunataka.
Hapana, sio hiyo.
Sasa kama nataka kazi, sifanye kazi. Kazi ndio hapa imeshajitokeza au?
Sasa tatizo pesa ni ndogo sana.
Eh? Pesa ni ndogo, pesa hamna. Bosi mwenyewe analia naye hali ngumu. Sasa mimi nataka nifanyaje? Nijikatekate mimi ni wapi?
Usifoke jamaa, sikiliza.
Ah, mpaka shubao unazingua. Mimi nimeongea naye kwenye simu vizuri.
Tunajua kazi imepitia mikononi mwako, sawa. Sisi hatutaki kwamba hii kazi yani itutoke mikononi mwetu.
Hebu ngoja subiri tumpigie. Tumpigie tujue anasemeje. Yaani kwa nyumba ya mtu kajibweteka miezi 6 anategemea nini?
Ndio hivyo hivyo, kila nikimpigia hata mimi haipatikani, kila nikimpigia haipatikani. Kweli jamani, miezi 6 mtu hujalipa kodi ya nyumba, na hapa ni mjini, mwanamke mwenzangu, unavyoelewa maisha hapa. Uchukue kodi ya nyumba uwasomeshe watoto. Miezi 6 mtu hajalipa, utasomesha nini watoto kweli jamani? Kweli Miezi 6 nimewavumilia, miezi 6 kila nikienda hayupo.
Mpakashi huyu.
Nikasema afadhali nimemwona mwanashangazi wake.
Sasa mpakashi miezi 6 yote hiyo jamani, hata tukirudi nyuma. Miezi 6 yote.
Miezi 6.
Ujumbe umefika, nikuondoe shaka, ujumbe umefika. Kama ni baadaye au kama nitampigia simu nitakupa majibu.
Ila samani, naomba unisamee. Palikuwa sio pa kukuitia hapa kukusema nieleze yote hayo, naomba unisamee.
Sawa, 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 bila samani.
Nakuomba unisamee. Naomba unisamee.
Nishakusamehe.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela.
Ndio maana tumetii wito wako, lakini kazi ni kubwa. Pesa ulioitaja ni
Au hamtaki kazi?
Hapana, sio hivyo.
ndogo. Tunataka kazi.
Sio hivyo.
Hapana.
Mimi yenyewe naona kama hamtaki kazi.
Sio.
Kwa sababu kwa maongezi yenu hayo kwamba nyie mna kazi na mna kazi zingine za kufanya na hamtaki kazi kufanya.
Hebu mimi nafikiri usitudalie sana.
Usifikiri.
Hebu jitahidi kidogo kutubalansia sisi wenzio, tufanye kazi kwa moyo mmoja bwana.
Inakuwa nafuu.
Au unasemaje rafiki yangu?
Angalau tuongezee.
Hebu tujaribu kutuongezea sisi wenzio. Tunajua kazi zetu ndio hizi hizi, riziki zetu ndio hizi hizi.
Tuangalie na utu jamani.
Basi sawa, tufanye hivi mpakashi. Jamaa wangu hapa, mimi sitaki tugombane mimi na nyinyi. Nataka kazi yangu ifanyike kwa wakati.
Na itafanyika, ondoa shaka.
Bila wasiwasi.
Basi tufanye hivi. Katika hiyo 70,000 mimi nitatoa ya kwangu mimi. Sio kwamba ubosi mnajua hawezi kuelewa. Natoa ya kwangu mimi 30,000, nitaongeza itakuwa 100,000. Hii kazi nataka ifanyike kwa umakini. Mpakashi nakuamini sana. Sio kama ulivyoweza kufanya kwa yule mama, mimi kazi sijaipenda. Nifanyeni kazi yangu vizuri ili bosi aweze kuridhika na hiyo kazi.
Sawa.
Mawe yale madogo yakae kwenye madogo menzake, makubwa yakae kwenye makubwa.
Makubwa wenzake.
Kumbuka ile shimo mpakashi. Na kusisitiza wewe mpakashi kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaongea naye kwenye simu.
Sawa.
Basi sawa.
Koleo ngapi tunachimba kwanza?
Si nikwambia leo 4 au nataka leo ngapi?
Okay, sawa. Lakini haya makubwa tutafuta nyundo kidogo tuyapunguze, ni mazito mno.
Hilo kazi yako, mimi sio kazi yangu tena hiyo. Fanya kazi, nataka kazi yangu ikamilike. Kumbuka ile shimo kule. Alafu usivuke kwenye ule mpaka yule mama. Yule mama ni mkorofi sana yule.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Haina shida.
Hapa rafiki yangu. Haya mawe ni makubwa sana. Makubwa. Tuanze na madogo, tuyaweke pembeni. Haya makubwa tutafute nyundo kuyapunguza.
Ya kuyapunguza.
Si ndivyo?
Kweli kabisa. Kweli.
Basi tunaenda.
Mimi jana nilisema wewe leo zamu yako.
Sema leo viwanja wapi? Leo tunaenda mjini.
Bwana leo sielewi maana kila siku nasema.
Lecho. Unafanya nini hapa Lecho? Lecho, tambua wewe ni mtu wangu. Unaanzaje kusimama na wanaume barabarani?
Unasemaje?
Wewe ni mtu wangu Lecho.
Mike, yule bwana nilikwambia kwamba hajui matunzo. Ndio hiki hapa kizee. Ni mtu wako.
Leo nimekuwa mzee.
Ni mtu wako.
Nisikize Lecho. Kumbuka mimi napambana kwa ajili yako ili niweze kutimiza ombi lako ambalo uliomba.
Kupambana huko kuye inahusu. Ah? Wewe ulishindwa au?
Sikiliza baba. Umesikia bro? Mapenzi ni pesa. Usipokuwa na pesa kwenye mapenzi huwezi kufaidi.
Sawa.
Unahangaika ni kwa sababu ya shida zako tu. Unaelewa?
Sawa.
Sasa umenikuta hapa mimi na enjoy, afu unaanza kuleta habari za mpenzi nani nani. Sasa Unakuta watu tuna enjoy hapa, kuja unatupotezea movie. Shida ni nini?
Oh, una enjoy eh? Wewe una enjoy, mimi naumia.
Alafu wewe mzee haujui matunzo, wewe nenda.
Si ndio?
Tulikuwa unapita zako hapo au?
Sikiliza sasa.
Kitu cha hapa ni nini?
Sikiliza.
Nini?
Nimeshajua nia yako, hauna mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kumbe unatamani kila mwenye pesa, ndivyo? Leo sina pesa umenikimbia.
Sasa kwa huyo tunapendana vibaya mno.
Daza, unatupotezea mudi, unaelewa?
Mwangalie kwanza jinsi alivyo.
Sikiliza. Hawa ni wanawake. Ni kike. Hebu jaribu kufanya mambo yako. Achana na wanawake.
Lecho.
Nini?
Mimi si ndio mwenye pesa?
Ulishindwa kunilea, mwangalie kwanza jinsi alivyo.
Okay, sawa.
Mijendefu mibaya kaa nini? Cheki ulivyosinyaa usoni.
Mapenzi ni pesa.
Hem, kwenda huko, mwangalie kwanza jinsi alivyo.
Basi baki na mapenzi yenu.
Lakini dada, siku zote ukipata kitu usisahau cha.
Mwambie rafiki yako ajui matunzo.
Oh.
Hivyo unavyoona mimi na tunaendana.
Hatuendani.
Hatuendani hata kidogo.
Siku za nyuma ulikuwa hujui kwamba hatuendani?
Muone kwanza.
Achana, achana.
Chefu.
Chefu. Poa. Haya, si mna hela. Endeleeni, mapenzi sio pesa.
Fumbo, fumbo.
Wewe. Hapa. Wewe. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba.
Mama, shikamoo.
Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba, maana hizo shikamo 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 nishike nini? Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Sasa hivi nimetoka kuonana na shangazi yako sasa hivi kuhusu habari za kodi ya nyumba.
Shangazi yangu mimi.
Huyo huyo.
Nashukuru. Kama mmemwambia taarifa basi ataniambia.
We kijana, nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Leo leo nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Alafu na wewe kijana sio mstaarabu. Yaani ulikuwa unakimbia na maana.
Kwenye
Yaani ndio ulikuwa unakimbia hivi. Unanikimbia na maana.
sija kukimbia mama.
Ile nyumba ya kwako.
Nilikuwa napita tu nikashangaa wewe nikafikia labda kuna mwizi anakimbizwa.
Kijana afu wewe mjanja sana. Unajifanya wewe mjanja kwa nyumba za wenzio, mjanja na maana.
Hapana.
Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Hivi kwa huu muda nataka hela yangu ya kodi ya nyumba.
Sasa hiyo kodi naitaka sasa hivi hapa.
Na hivi saa hizi nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Maana ukiondoka hapa ndo sikuoni. Kila nikija haupo, kila nikija haupo. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Tayari
Sasa mama, nataka nikomee. Hebu punguza sauti basi, tupo kwenye umati wa watu hivi.
nataka hela yangu ya kodi ya nyumba au niseme sana ili wasikie. Maana ungekuwa mstaabu ungeleta hela kwa wakati.
Sasa
Ungeleta kwa wakati. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba.
nimepanga ile nyumba yako ili uniaibishe au
Kumbe unajua umepanga, unajua umepanga na maana.
nimepanga kwako na ninajua unadai miezi 6.
Unalijua hilo la kwamba umepanga. Maana ukipanga inataka ufanyaje?
Nilipe. Naomba unipe muda nikutafutie hela yako. Sawa?
Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Ile nyumba unavyoiona vile unakaa vile. Nilifanya kazi kuchota maji au unataka ndukimbia hadi saizi?
Siwezi kukimbia mama.
Maana wewe au unataka nipandishe maruani yangu nikatoe vyombo nje?
Siwezi. Usitoe vyombo.
Unataka nikatoe?
Na haraka.
Maana nimekuvumilia cha kutosha, nikatoe na maana.
Hapana.
Nikatoe.
Hapana.
Unaelewa gharama ya nyumba kujenga nyumba hadi isimame? Unaelewa?
Najua gharama yake ni matofali, udongo, fundi na bati.
Kijana wewe, mbona ni handsome sana? Kwa nini unashindwa kulipa kodi ya nyumba? Jamani. Kwa nini lakini?
Punguza sauti mamangu, majirani.
Ungekuwa unajua majirani, ungekuja unakuja kwa wakati unaleta kodi ya nyumba, mama hii hapa kodi ya nyumba, hauleti.
Sawa.
Kwa unataka kujiheshimisha kivipi labda?
Basi naomba punguza sauti sasa. Sasa hapa nataka nikuahidi ukweli.
Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Wewe kijana wewe unaonekana wewe ni mjanja sana.
Hapana.
Unakimbia hadi unataka kuvunja na miguu kweli kodi za nyumba hizi?
Kwenye kukimbia sasa hapo nilikuwa sikimbii mimi.
Kweli?
Nilikuwa sikimbii walai mtume.
Ulikuwa unafanyaje sasa?
Nilikuwa najipitia zangu nikasema wewe.
Wewe si ni mjanja. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba. Nataka au tuongozane na maana nikakutolee vyombo nje.
Kuna sehemu naenda kuchukua hela nakuomba.
Ni mjanja sana wewe kijana. Twende ukatoe vyombo nje.
Nakuomba unipe muda. Baada ya siku tatu nitakupatia hela.
Sio muda ndio unachotegemea. Nikikutana wewe nitasema nipe muda. Nipe muda. Nataka hela yangu ya kodi ya nyumba.
Naomba uje mida ya saa 11 jioni kamili, siku tatu mama.
Nakupa siku hizi. Siku hizi.
Nashukuru mama.
Na ni ya mwisho, ya mwisho siku tatu.
Siku tatu. Nashukuru.
Brother.
Ah, dogo.
Mambo.
Vipi?
Shikamoo.
Mama, mambo ni aje?
Mdogo.
Ah, naona umenitafuta kweli kwenye simu.
Nimekupigia sana yani, kila nikipigia simu inatumika.
Ah, mambo mengi kidogo, si unajua simu ndo kila kitu.
Tatizo umefika pale sasa, tatizo funguo.
Ah, fungua store.
Kwa sababu
Ila umehakikisha umefika wote?
Nimehakikisha wameshashusha bado kuongeza ndani.
Aha. Haya sawa.
Ah, basi kaka.
Ah, na mimi mwenyewe sio muda nitafika hapo kazini. Ah, jirudi. Mambo vipi rafiki yangu? Ah, salama tu kwema. Naona adimu mwanangu sikupati kwenye line vipi? Ah, nilikuwa nimeagiza hapa mzigo. Ndio umefika. Ila sasa nikaa naomba sasa na ile mishi tulikuwa tumeongea ya. Ndio. Ah, kama inawezekana tukutane leo. Kwa sababu na mimi kuna mahali niko hapa nilikuwa napata moja moto moja baridi. Ah, sio mbaya, sio mbaya basi. Ah, basi sasa hivi nipe dakika 10 mpaka 15 nitakuwa nimefika hapo. Sawa sawa. Ah, basi hamna shida. Haya poa.
Babe, najua nakupenda sana.
Ndio mpenzi wangu. Kweli.
Serious, ila sijui kama unanipenda kweli.
Baby mimi nakupenda kweli. Kweli.
Kweli.
Kwa wewe muda wote uamini kama nakupenda?
Sawa naamini, lakini nataka unipe serious kama unanipenda kweli au unaniigiza.
Unanijaribu wewe.
Kumbe unajua kama nakupenda.
Najua sana tu.
Kweli. Unachopenda mimi.
Asante baby. Niambie lakini.
Ila baby, mimi nina shida na hela.
Shida na hela.
60,000 tu ya chai asubuhi, yani kesho sina hela ya chai.
Na sawa, usijali mpenzi wangu, nakupa 100,000.
Serious?
Kweli.
Kweli.
Ah, bwana Mpagashi. Karibu bwana.
Ah. Hiyo karibu yako sina haja kuipokea. Siamini ninachokiona. Lecho, hivi ni wewe au macho yangu yananidanganya?
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Juma, haupasi kunielewa hata kidogo. Sawa? Na hata kama nikikwambia, sidhani kama utanielewa.
Unajua?
Nilipanga nyumbani pale, alisema kazi tu kupanga panga.
Mimi nimepanga kwenu Lecho.
Kwani uongo?
Juma, sikiliza. Juma, huyu ni mwanamke wangu. Sawa?
Hey, baba shika adabu yako.
Silali kwa ajili yake. Nahangaika kwa ajili yake huyu mwanamke. Leo hii nakuja kwako, nimefanya kazi kwako, nichukue pesa yangu na kukuta nayo.
Wewe mzee vipi wewe? Jinsi ulivyo hivyo mwangalie kwanza alivyonyauka usoni.
Nimenyauka eh?
Kumbe ulitaka yani uwaje labda. Yaani kwa jinsi ulivyo spoko hivi.
Mpagashi. Hivi hebu jiangalie kwanza kazi yako jinsi ulivyo, muangalie na huyu mwanamke. Unaweza kuona mwanamke kama huyu? Unaweza kumiliki hivi unajua kiasi gani na mhudumia mwanamke?
Juma, nisikilize. Tena tega sikio lako nisikilize, acha dharau. Umesikia? Huwezi kuniambia kwamba sifai kuwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke anafanya kazi ngumu kwa ajili yake.
Baby ukapanga nini hapa?
Anadai.
Silali kwa ajili yake.
Unadai shilingi ngapi kiasi gani?
Kafanya kazi gani?
Nimpe kazi ya kukata maua kule nje.
Andai shilingi ngapi?
Amdai 5,000.
Si unaona mpe shilingi 5,000 yake, muongezee mpe yote azidishe hata change.
Unadai 5,000, unadai 5,000, shika 10,000 itakusaidia.
Alafu nisikize Juma, sawa?
Unadai shilingi 5,000, shika 10,000 itakusaidia uondoke.
Hii pesa haina uwezo kufuta maumivu nilionayo, lakini nachukua kwa sababu kazi nimefanya.
Huna uwezo wa kuacha pesa, huna hela.
Sawa? Sio kwamba sina uwezo, kazi nimefanya
Tafuta pesa Mpagashi.
Kiatu.
na ndio maana pesa nimechukua.
Kiatu basi.
Tafuta pesa, vitu vizuri kama hivi vinakuja tu.
Eh?
Mimi ni mwanamke, mimi ni
Hebu nikisi baby kwanza nikisi.
Aha.
binti, nahitaji matunzo.
Nikisi kwanza.
Aha. Eti eh?
Mimi ananitunza sana.
Aha, anakutunza.
Kuanzia milioni huko ndo napeleka shopping mwanamke natoka lunch.
Anakutunza. Mimi leo hii kwako sio kitu.
Naomba ondoke nyumba yangu.
Yaani sio kitu baba.
Naomba ondoke kwangu.
Sio kitu kabisa.
Na naondoka.
Ondoka kwangu.
Niondoke wapi?
Wanapigia, naomba ondoka kwangu.
Naondoka na mwanamke wangu.
Ondoka kwangu.
Wewe baba vipi?
Naondoka na mwanamke wangu.
Mwanamke wako yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu mwanamke wako.
Lecho, kwa nini nimekuwa ni mtu wa kuumia kila wakati kwako? Jaribu kunipa nafasi.
Wewe mzee unaumia kwa sababu yangu mimi.
Na mimi ni mtu.
Mpagashi, naomba ondoke. Naomba ondoka kwangu.
Sawa, naondoka. Juma, asante.
Naomba ondoka nyumba yangu.
So umebaki naye?
Nenda.
Umebaki naye?
Naomba ondoka nyumba yangu.
Haya, sawa, mimi naondoka.
Ana akili timamu.
Yaani nilibuliwa na mwili zima ovyo, mwangalie jinsi macho yalivyokuwa.
Achana naye, asitole mambo yetu.
Tafikiri jinsi la aina gani? Ovyo.
Achana naye mpenzi wangu.
Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La, la. La, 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 la. La, la.
La, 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 la. Maisha ni fumbo, kila siku za wiki
Kwa baya sana. Naomba uliweke pale katikati, sawa?
Ah, kule mchana.
Eh. Ah, Bwana Mwakasaka.
Ah, Mpakashi.
Karibu.
Ah, huyu mwanamke ndio maana mimi nikutafuta sana huyu. Tulia brother. Subiri
Tulia basi.
Subiri brother.
Taratibu. Nisikilize. Nisikilize Ngoi. Huyu mtu amekuja kwa ajili yetu. Nini unafanya Ngoi? Nini unafanya Ngoi?
Huyu mwanamke sio mwanamke huyu.
Ah, sawa, najua sio mwanamke. Nilivyoumia mimi, najua hata mwenyewe mdogo wangu naumia kwa ajili yangu. Kama ni huyu mwanamke, nilishamtoa moyoni, simuhitaji tena, siko naye tena, wala siwezi kuumiza akili yangu mimi kwa ajili yake.
Mpakashi,
Nakusikiza bosi.
tambua kwamba wewe ndio nimekupa hii kazi.
Tunachukua.
Na huwa sipendi kuharibiwa kazi. Sasa huyu bwana mdogo anataka kuleta hapa, wewe na huyu mimi siwaelewi kabisa. Siwaelewi.
Sawa, hebu hilo tuliache.
Afu brother, kama kuna kitu umenifumba hapa. Niweke wazi brother, niweke wazi.
Ngoi, mdogo wangu. Nikuweke wazi wa nini huyu mwanamke simuhitaji wala hata kama angekuja leo kusema Mpakashi naomba tena tuendelee na mahusiano, ningesema shika yako. Ya nini?
Afu brother, huyu mwanamke kanilia vitu vingi sana, nikawa kanilia pesa zangu nyingi sana. Huyu mwanamke sio mwanamke, huyu mwanamke ni nyoka. Brother, naomba sisi brother.
Ngoi. Umesema kakulia vitu vyako vingi.
Tulia.
Naomba upunguze hasira. Sawa.
Sasa brother, huyu mwanamke huyu mwanamke huyu mwanamke huyu.
Bwana mdogo tulia basi.
Kwa nini?
Brother, kanilia vitu vingi sana huyu brother.
Mpakashi. Mpakashi nisikilize. Mpakashi.
Naomba sikiza brother.
Kafanyaje?
Mpakashi.
Kanilia vitu vingi sana. Hata yani brother. Na huyu mwanamke, naomba sikiza.
Ngoi, nisikilize mimi kakako, tafadhali. Nisikilize mimi kakako. Kumbuka tuko wangapi ndani mwetu? Tuko wangapi? Tuko watu hawa wanne.
Sawa brother. Lakini brother, naomba sikiza. Huyu mwanamke sio mwanamke, huyu ni nyoka.
Mpakashi.
Huyu ni nyoka, sio mwanamke, huyu ni nyoka.
Mpakashi, naomba ufanye kazi yangu kwa umakini.
Ngoi.
Wewe brother, leo hii kwangu, kesho kwako brother. Ipo siku utapakumbuka hapa, utapakumbuka hapa. Sawa, nenda. Lakini nakwambiaje? Ipo siku utapakumbuka hapa brother. Sawa, hamna noma. Wewe brother, hii kazi
Mdogo wangu, ina maana huyu mwanamke hata wewe mwenyewe umepita naye?
no. Sio nimetoka naye. Brother, hii kazi inaonekana hii
Tuendelee kufanya kazi, tuende tufanye kazi mdogo wangu.
ishakwa ya moto tayari.
Ya moto nini Ngoi? Mambo gani hayo? Tufanye kazi mdogo wangu, maisha yaende nyumbani. Hivi ina maana sisi uko wetu na nini? Kila tunalolifanya tunaona tunakosea. Leo hii tumekuja kazini, kazi yenyewe imeingana na mkosi. Kwa nini jamani? Hivi naye mwaka zako.
maisha ni fumbo, kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La, la.
Wewe Mpakashi. Jojo. Ah, ndugu yangu. Vipi?
Niambie. Sawa. Habari ya siku. Ni wewe ukija?
Safi mzima. Ah, bwana Mpakashi.
Si.
Twende ingia kwanza huko. Kidogo. La, ndugu yangu huyo.
Niambie rafiki yangu.
Miaka mingi sana.
Ah, kumbe ni wewe.
Ah, ni mimi ndugu yangu.
Sasa nashangaa hapo navuka wa magari nikachanganya changanya. Unajua tena.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela. Ah, hatulali, ah, tunatafuta mali.
Yaani haya ndio ambayo yametokea. Hawezi kuamini.
Ni mwanamke ambaye alikuwa yani nikimthamini kwa yani napambana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nitafute chochote nipelekee. Mpaka nyumbani tu wadogo zangu hata chakula ni shida. Nampelekea mtu mwanamke ambaye ni rafiki yangu.
Unataka kuona furahisha? Sikia tunakwambie, mimi hilo nilikuwa nilijua tangia mwanzo. Nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa najua hapa ngoja ajichanganya.
Batiki rafiki yangu. Amini usiamini. Yaani hapa ndo naanza kupata picha kwamba kweli maisha ni fumbo.
Maisha ni fumbo.
Kwa sababu mtu kabisa unampenda lakini wewe anakuona kama mtu kama si wa ajabu, si wa ajabu. Mbaya zaidi kamaliza kwetu. Na isitoshe sio hapo tu. Kaja na bosi kabisa bosi. Alafu sasa kitu cha shangaza zaidi kumbe na brother naye amepita naye.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke sio kwako peke yako baba. Umeona? Yaani umeona hichi mtaa chetu chote. Hivi mtaa wetu wote hapa. Yaani kila mtu kashapita pale. Na sio kwamba ni jina lake unalielewa wewe. Unaelewa jina lake la mtaani?
Sio Lecho huyo.
Anaitwa nani?
Chaote.
Sio Chaote, anaitwa Zuena Chaote.
Ehe nyie.
Wewe rudi.
Fumbo, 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 fumbo.
Unafunga hata kioo.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Tumeshafika. Mimi hapa ndo ambapo naishi.
Hapa ndo unapoishi?
Kama nilivyokuambia kwamba nina vyumba hivi vitatu. Na chumba hiki hapa, hiki hapa na hiki hapa. Karibu.
Nashukuru kupafahamu nyumbani.
Nafikiri sijui mdogo wangu atakuwepo. Wewe Lili. Lili. Njoo mdogo wangu, kuna ugeni.
Ugeni?
Mgeni mdogo wangu, rafiki yangu huyu. Tumesoma naye darasa hili.
Ngoja nichukue kiti.
Fanya haraka aje akae mgeni, unajua tumetoka naye mbali sana.
Nini kinaendelea? Kwa hiyo mmeona hapa ndio mahali salama pa kuja kuzungumzia habari za Zuena huyo. Huyo Zuena Chaote huyo. Anaona mmewachanganya sana huu mtaa huu. Kama hamjui tabia zake. Mwangalie misikio ilivyomsimama kule. Unajikuna nini? Sasa hivi mwili ndio umeanza kukuwasha eti. Mpakashi Zuena huyo huyo sijui na wewe huyo huyo. Mkianza kualisha nani mwenyewe atawafunza visema? Mimi unafuata mkubwa kaka kwetu. Kubwa jinga lile na wewe unafuata humo humo. Na wewe ndio kitu cha kumshauri mwenzio. Eti. Hivi mnijui kumbe? Yaani mmekaa hapa mnazungumzia habari za Zuena eti. Huyo Zuena Chaote. Ina maana unamshauri huyo atembee na Zuena.
Yaani
Mimi kama kwamba kule nyumbani
Unamwelekeza nini? Ongea unyooke. Mbona maelezo kwa yanyoka? Kigugumizi kinatoka wapi? Nini? Ongea nikusikie. Vijana wa ovyo nyinyi. Mnashinda kwenda kunani majaruba kule. Mmekaa hapa hamna hata haya. Hivi hivi wewe una akili kweli? Eti. Ile duka nikikukabidhi utaliendesha kweli wewe? Ili la pili si ndio utaenda kumjengea mama yake Zuena nyumba. Eti. Sisi bado tunalia njaa huko. Na likaka lako lile limbubu, yaani watoto mmoja jamani, mimi mwenyewe nimeachiwa msalaba jamani mimi. Eh, dunia. Simama nishuke. Sio kwa kijana huyu. Ati Zuena, Zuena. Wewe. Unataka kuanza kunywa vidonge vya bure sasa hivi eti? Unavitaka vya bure? Wanagawa bure, haviuzwi vile. Ni juhudi yako tu ya kumeza. Sasa kazana kwa huyo chaoti. Shuka nyumbani. Ndani! Nimesema ndani. Na wewe ndani. Pumbavu nyinyi. Bado mmekaa ndani, ndani ndani. Pumbavu nyinyi. Yaangalie mipua kule. Kama imeruhusiwa, kama imezaliwa upali. Akili moja tu. Kama imetoka baba mmoja mambwa haya. Unanigeukia? Unanigeukia? Jinga mmoja haya.
Ni mdogo wangu anaitwa Lili.
Nashukuru kwa kufahamu. Jambo.
Karibu.
Asante sana.
Lili. Huyu anaitwa Kija, ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Sasa wakati nikiwa huko kwenye kuhangaika kwangu, nikashangaa ghafla begani. Kuja kugeuka, Kija huyo hapo. Mpaka shini wewe ni mimi. Sasa nikaona asiishie huko njiani, nimlete nyumbani na pafahamu, na siku nyingine anaweza kawa na kiu akaja kunywa hata maji.
Karibu sana kaka.
Asante. Nashukuru sana.
Sikie huko.
Nafurahi kupajua nyumbani kwa rafiki yangu.
Ni kweli. Nilikuwa monita wake.
Usahau tu mambo ya shuleni ndugu yangu.
Siwezi kusahau maana nilikuwa niko mbele, wewe unakaa nyuma.
Basi ngoja nimalizie kupika.
Ah, upo unapika? Haujaandaa mahindi ya kububuna mgeni atafuna tafuna.
Wala usijali. Niko vizuri ndugu yangu.
Haya.
Wala shida. Yaani message za kazi zinasumbua kweli hapa.
Aha. Ni kweli.
Na ndio kazini ndugu yangu. Unajua ajira hizi.
Ungekaa hata kidogo. Au mazingira kidogo ya kufurahisha rafiki yangu.
Hapana. Sasa rafiki yangu,
Ndio.
nataka nikuachia hata pesa kidogo hapa.
Sawa.
Okay. Hii hapa itakusaidia katika matumizi madogo madogo hapa nyumbani na dada yako.
Mimi mwenyewe.
Ndugu yangu sasa uliniambia unadaiwa kodi.
Ni kweli rafiki yangu.
Na hivyo sitopenda nikaona mimi nahangaika kukupata hewani kwa sababu hauna simu. Naomba tuongozane sasa hizi upate simu.
Sawa.
Kuhusu swala la kodi, ondoa shaka. Nitakusaidia.
Nashukuru.
Wewe rafiki yangu muda mrefu sana.
Ah, Kija, sina la kusema. Lili. Njoo, njoo, njoo. Njoo mdogo wangu. Kweli leo hii nimeamini mdogo wangu. Waliosema karibu mgeni mwenyeji apone. Nimepona mimi. Sasa sijui na wewe kama utakuwa umepona eh. Karibu mgeni tumepona.
Hizi.
Amenipa amesema eti tusaidie mboga.
Hizi zote hizi za mboga.
Rafiki yangu.
Tunashangaza mboga tumepewa, unataka chukue?
Sasa mimi nasumbuliwa sana kazini, naomba tuwahi basi.
Aha.
Dadangu.
Asante.
Kidogo dada.
Nashukuru kija. Amesema eti akaninunulie simu na amesema atulipia kodi. Tunadaiwa miezi mingapi?
Si.
6. Tunadaiwa miezi 6.
Ndio.
Tunashukuru pia.
Dada, wewe.
Aya, napika kaka.
Weka vizuri, siweke ovyo ovyo bwana. Huko ndani tunajua mnapanya hapo.
Naomba tuwahi rafiki. Naomba wewe.
Sawa? Wewe weka chini.
Time.
Weka vizuri.
Fumbo, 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 fumbo.
Odi. Odi.
Karibu. Shika. Shida.
Kama mtuma hizi yeye.
Asante, nimelipa miezi mitatu mbele. Asanteni wanangu, asante. Sasa mwage hivyo jamani, sio usumbufu kwanza kuvutana mashati alafu nyumba zenyewe ndo yani wanatafuta watu. Mfanyage hivi, ulipage kwa wakati wanangu. Asanteni, karibuni wanangu. Asante. Karibuni ndani tunywe maji. Karibuni. Karibu wanangu, asanteni. Nashukuru. Baraka. Baraka mwe. Hizi hela mwe ndo la ya kujenga.
Hatulali tunapambana kila kukicha. Fumbo, fumbo, fumbo.
Karibu sana Bwana Mpakashi.
Asante.
Sio uko nyumbani.
Nashukuru. Karibu kaka. Asante. Karibu kaka.
Bwana Mpakashi.
Naam Kija.
Kuwa huru ndugu yangu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Ndio ninapoishi.
I see, unajitahidi. Kama ni kupanga nyumba, umepanga nyumba kubwa.
Ni nyumba yote hii. Bwana Mpakashi. Ndugu yangu hapa sijapanga.
Sawa.
Hapa ni nyumbani kwangu. Sio kwamba nalipa kodi.
We. Hii nyumba yote ni ya kwako Kija?
Na maswali mengine ya ajabu ajabu Bwana Mpakashi.
I see, Kija umejitahidi. Mwenzetu umepambana na umejikomboa. Unamiliki nyumba kubwa kama hii?
Mbona kawaida tu ndugu yangu. Nyingine iko msikitini pale ndio namaliza kujenga. Nyingine iko kule sokoni kule na wapangaji kule wamekaa kule.
Sawa.
Kawaida tu ndugu yangu.
Ombi langu kwako lilikuwa ni moja tu kwamba ningependa unikumbuke basi hata siku moja moja kunipa zile kazi ndogo ndogo na mimi nijipatie riziki.
Unasema nikupe kazi?
Yani
Leo unamaanisha ni kwa ajili mimi wewe?
nitashukuru sana kama utaniajiri kubeba beba mizigo, pengine utashangaa unatoka safari zako mtu akubebea mzigo huna. We, ukinitafuta nitashukuru sana.
Bwana Mpakashi, tumetoka mbali sana wewe.
Kweli.
Mimi siwezi kufanya hilo jambo.
Unanisaidia kama rafiki yangu, unaona shule tumesoma wote, kupambana tumepambana wote, bahati mbaya mimi nimefeli, wewe kidogo umebarikiwa.
Nahitaji nikusaidie.
Ndio rafiki yangu.
Usijali. Ukiwa na moyo wa kufanya kazi, hivi vitu ni vidogo sana vya kumiliki.
Kuhusu kujituma kwenye kazi, hapana, niko vizuri.
Sasa
Najituma kazi za kila aina sichagui.
basi nitakusaidia.
Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Hatuchoki kupambana, hatuchoki kutafuta. La, la. La, la.
Odi. Odi.
Asante. Mavela.
Bei.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Shogangu umeadimika sasa hivi mwe.
Na mikeka tena.
Tupumzike mwe.
Mimi najisikia leo kabaridi baridi. Leo kabaridi kabaridi. Karibuni. Karibu.
Asante.
Umeadimika shoga yangu.
Mbona mimi wingi sana?
Za nyumbani huko.
Ah, nyumbani kwema.
Niacha familia jambo.
Wote wazima ndugu yangu.
Mwanangu vipi? Mbona upo hivyo? Mavelo anaumwa huyo?
Leo hajisikii vizuri.
Anakaoma. Pole mwanangu. Pole. Ah, karibu shogangu.
Ah, mimi nimekaribia. Sasa mama yetu, unajua si binadamu tumeumbwa kwa udongo.
Be.
Na tunapokufa tunazikwa, tunabadilika, tunakuwa mavumbi. Unaweza kaniona mimi leo hapa nimekuja kwako, afu jioni tu kapigiwa simu bwana Mavelo amekufa, au nimekuja hapa na Angel, mara Angel unapigiwa simu Angel amekufa. Sawa. Na wanasema kila nafsi inaonja mauti.
Ah, Mavelo shogangu, mbona unaongea hivyo?
Yaani ndio hivyo binadamu. Hamna, ni kawaida tu, ni kawaida tu ndugu yangu.
Kauli sijazielewa hizo.
Hivi mwanao Lecho yupo?
Mwanangu hayupo toka jana hajarudi. Nampigia simu, simu yake haipatikani. Sasa sijui atakuwa ameenda kwa mjomba wake, mjomba wake sijampigia simu.
Kuna uongozi umeenda?
Hapana, sijaenda.
Sasa mama Lecho, likikufika wewe sawa, limenifika na mimi. Mwanetu Lecho amepata ajali.
Eh?
Subiri kwanza, subiri.
Nini? Mwanangu, eh?
Tulia basi, tulia.
Mwanangu.
Amepata ajali na hivi ninavyoongea na wewe maiti yake yapo mochwari.
La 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 la, maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika.
Tunapata na msiba.
Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta.
Asante.
Asante bwana. Asante sana.
Jina nani?
Nashukuru.
Jina nani?
Tunataka nani? Tunataka nani?
La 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 la.
Ruseko. Na mzee tunataka jina nani?
La la.
Nashukuru.
Asante.
La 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 la.
Oa vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Habari vipi?
Mambo vipi?
Sasa hapa. Sisi wakaaji sana.
Mwanangu. Ndio hivyo.
Tunaomba mchango wa msiba hapo bwana.
Bwana mjoni.
Lecho.
Huyu Lecho. Cha wote, mzee wa mzee cha wote.
Wewe ukiona picha hiyo ndo kasha dedi. Hamna kuuliza tena mambo mengi ya kuuliza kwamba picha kafanyaje. Kafa.
Hatupo naye tena huyo, yaani hayupo, hatupo naye.
Sawa ni msalaba wa ndugu yangu.
Kimemkuta nini tena? Kati juzi tu mimi nimekutana naye hapa, mzima kabisa afya.
Yaani bwana huyu. Sisi katika pita pita zetu kukuta watu wengi wamekusanyika. Tunaingia kati na kuta huyu hayupo kati. Sasa watu wana huyu sio nini bwana? Kuja kumcheki bwana ni huyu. Kwa sababu tunavyoongea hivi gari liko kule ndio.
Mochwari peleka
Ipo macho wanakuja nayo.
Yaani huyu atakuwa amechukua mwanaume wa mtu, ndio maana umemfanyia vitendo kama hivi.
Lakini bwana sielewa mishemishe zake tunazielewa lakini. Kwa hiyo tunaomba tu hela ya mia mchango.
Wewe mchango hapa mambo mengine yataendelea baadaye.
Wewe kwamba hebu fanya wepesi basi hawa chapu mchango alafu tumalize hapa tuende msibani.
Hapa hamna blaza. Hamna.
Sasa tufanye hivi. Tutakutana pale pale.
Kule msibani. Basi haina shida.
Kwa mchango ule huo.
Tutakutana pale pale. Mbona unapenda kuongea sana ndugu yangu?
Bwana wazee hao. Wewe bado kana wazee.
Wewe
Jamaa, mimi naomba na nini bani chapu hapa tuwai msibani ndugu yangu. Yaani wewe unaendelea na kazi?
La, la. La, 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 la. Maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Maisha, maisha ni fumbo. Kila siku za wiki pilika, pilika. Hatuna muda hata wa kupumzika, zika. Ah, hatuchoki kupambana. Ah.
Safi, pole na msiba.
Asante, pole wote.
Asante wewe. Shoga nakuacha.
Nakwambia ndio tunaenda kumsindikiza. Mimi mwenyewe sielewi.
Unaweza kusema masiala.
Mwenyewe ndo nimesikia leo.
Sawa.
Jana tu nilikuwa naye.
Habari yako?
Safi vipi?
Mimi nadhani tunaenda msibani na mwingine
Haya sawa. Asante, pole na wewe. Twendeni tu msibani tukamsindikize mwenzetu. Na si wenyewe njia ni hiyo hiyo.
Basi basi basi. Jamani.
Mama Lecho. Mama Lecho.
Niletea maji ya kunywa, nilikuwa nasema Lecho na nataniletea mimi. Mama yako ameniacha peke yangu mwanangu. Hey, hey. Baraka Lecho. Hey, mwanangu Baraka nakutafuta mwanangu. Baraka nakutafuta mwanangu. Pole Lecho. Lecho mwanangu.
Pole. Haya yote ni mapito, hakuna ambaye ataishi milele na milele. Sote tutakufa.
Unajua hiki kifo ni cha kutatanisha sana. Alafu isitoshe, yani ni majuzi tu ambapo ni juzi, yani kama si juzi tumeonana tukapiga stori vizuri, leo unaambiwa amefariki.
Huwezi amini mwanangu, mimi nimekutwa ofisini pale nachangishiwa michango, kuiona picha ya Lecho, na nimetoka polini nimekutana naye juzi tu, leo amekufa. Eh?
Sasa changamoto yake itakuwa nini? Au ni wanaume kwa sababu tulikuwa wengi, nimeshindwa hadi kuelewa.
Mimi najua tu, yaani chanzo itakuwa ni hicho.
Alitaka kuishi kibosi.
Lakini unajua mimi hainiingia akilini hata kidogo. Yaani kifo chake ni kusikitisha kabisa. Kama kutana naye mtu juzi leo amekufa.
Alafu mtu haumwi, ni mzima.
Wewe unaingia akilini.
Kaa huko bwana. Vipi? Mbona wewe ukae huko? Utakuwa mzungu umesikia? Acha mambo yako. Sogea. Acha. Kaja na maskini bana mimi.
Taratibu tu.
Acha baba. Acha mambo yako. Vipi wewe?
Nimekupata nini leo?
Msibani hapa jamani.
Yaani nataka wewe mpaka msibani bwana.
Kwa ajili ya nini?
Wewe ndio msibani msiba huko.
Wewe nini? Nyie ndo wachawi nyie.
Jamani, poleni poleni.
Asante.
Makoti na mchana makoti.
Hebu
Hebu
nimekuja kwenye msiba wa mpenzi wangu.
Afu ndio wachawi. Wewe na makoti mchana jua kali jua lote na makoti msibani.
Lakini kaka, haya si yaishe tu msibani.
Ah, sio yaishe, mimi sio kaka maskini kama huyu. Ah, ndio wachawi hao.
Wewe mjinga. Mimi nimekuja kwenye msiba wa mpenzi wangu.
Wewe mwacha ujinga, ondoka hapa vipi?
Kwenda.
Ondoka mimi kaka kama wewe mimi. Mtoka hapa. Ngoja nikuweke ndani.
Basi wengi hawezi kukaa.
Haiwezekani mimi ushamba ushamba.
Kaa.
Tena msibani hata haeleweki mwanangu. Yaani hamna hata watu.
Yaani mimi sielewi.
Msibani wale wa kidada wa kidada.
Yaani huyu dada huyo, yaani afadhali kafa tu kwanza.
Kwanza mwenyewe nilikuwa nawaza nitakufa lini hili? Yaani nilikuwa nawaza mwana nitakufa lini?
I say.
Mungu mwema sasa sikia. Ile ambayo unaitoa changisha kule unaweka pembeni.
Niweka pembeni.
Uweze tugawane sio. Msibani hata hueleweki bwana.
Shika 10,000.
Ni hapa 15,000 15,000. Ni hapa pasu pasu. Sasa sikiliza sawa.
Hamna nyingine tubaki.
Wewe hivi hivi.
Hamna wewe. Ah, cha Mungu. Ah, kwanza nilikuwa nawaza tapata sana. Wewe nikisotea kwenye tafuta 15,000 au kuchangisha kisha tunapata 30,000.
Sikia. Sasa tuombe Mungu tena lingine live.
Ah, hamna lakini unajua nini?
Ya, ufe wewe kwanza.
Kwa uzuri imekufa lili malaya. Hiyo shida haipo. Umeona? Kwanza mimi nilikuwa nimeshamtongoza kabisa.
Unaona mtongoza?
Na hela kwa alikuwa shilingi 15,000, kwa 15,000 imejirudia ile ile.
Zamu yako kufa zaidi.
Ah, wewe.
Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La, la. La, la.
Naomba mkono wako. Naomba mkono wa kushoto. Unahitaji kumiliki pesa?
Ndiyo mganga.
Manyumba ya kifahari na magari.
Ndio.
Wanataka kuwa tajiri wa dunia nzima.
Ndio, popote pale ninapoenda niheshimike.
Una moyo?
Ndio mganga, moyo wangu upo unadunda.
Sio moyo huo.
Ndio nao. Najitahidi.
Sogea. Sogea. Chungulia huko.
Mganga, kuna mdogo wangu nimemwona.
Umekuja kunijaribu.
Hapana. Nisaidie tu. Nimekuja tu pesa.
Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima. Utafanikisha
Sawa.
mambo yako yote unayohitaji.
Sawa.
Alhamisi uwahi asubuhi na mapema kabisa, tuje tumalize kabisa. Unaweza. Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima. Wala kapanda mlima, mlima.
Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La, la. La, la.
Muganga ndelembe nalo nene, muganga ndelembe nalo nene. Lete lulupe we kwimba ndelembe nalo mwenene. Lulupe mwe muleke ndelembe nalo mwenene. Muganga ndelembe nalo nene. Situ ndelembe nalo mwenene. Lulupe mwe muleke ndelembe nalo mwenene. Lupe mwe muleke ndelembe nalo mwenene. Yemwe kwimba ndelembe nalo nene. Situ ndelembe nalo mwenene. Lulupe mwe muleke ndelembe nalo mwenene. Lulupe mwe muleke ndelembe nalo nene. Ye muganga ndelembe nalo mwenene. Kwimba ndelembe. Kande telulupe mwe muleke ndelembe nalo nene. Telulupe mwe muleke ndelembe nalo nene. We muganga ndelembe nalo nene. Kwimba ndelembe. Omwana onsi nkulenga mwe mwulilani mwe kumwana winu nkulenga mwe mwulilani. Leza we nkulenga mwe mwulilani kumwana winu nkulenga mwe mwulilani. Mwana onsi nkulenga mwe mwulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwulilani. Ah, niza tena. Kulenga mjulilani. Nene mwana winu. Nga mwe mwulilani. Mwana onsi nkulenga mwe mwulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwulilani. Weka kwimba nkulenga mwe mwulilani. Mwana winu nkulenga mwe mwulilani. Mababu, kuna jisitu kwa kwimba. Wonsinyi ni mizimu ino muli pansi. Kulanga mwulu mwana wi. Mwana anitiiza. Naomba amekuja, mng'alishe nyota mtoto wenu.
Anahitaji amiliki magari, manyumba na mafedha kama wengine, ili kila mtu amheshimu. Anaomba mtoto wenu. Nkulenga mwe ulilani, nachisitu nkulenga mwe ulilani, kuimba we nkulenga mwe ulilani, mzimu yonsi nkulenga mwe ulilani, nachisitu nkulenga mwe ulilani. Oh. Unaweza ukashika sasa, taja yote ambayo unahitaji.
Umaarufu wa kila aina, majumba ya kifahari, magari mazuri, mambo yangu yote niyafanye kiwepesi, nifanane na watu ambao wanamiliki pesa duniani kote, na heshima pia. Naomba mahali popote niheshimiwe.
Mwana yonsi nkulenga mwe ulilani, mwe kuimba we nkulenga mwe ulilani, nachisitu nkulenga mwe ulilani, mwana winu nkulenga mwe ulilani, Leza we nkulenga mwe ulilani, nachisitu nkulenga mwe ulilani, kuimba we nkulenga mwe ulilani, mwana winu nkulenga mwe ulilani, Leza wewe nkulenga mwe ulilani, mwana winu nkulenga mwe ulilani. Apati hela mwe uchani atakupati hela la awani na kupata ongali amukola nyepate mwiulilani Leza we mwana we nkulenga mwe ulilani, Yesu wewe nkulenga mwe ulilani, Leza we nkulenga mwe ulilani, mwana winu nkulenga mwe ulilani, Leza we nkulenga mwe ulilani, mwana winu nkulenga mwe ulilani, Leza we nkulenga mwe ulilani, mizimu yonse nkulenga mwe ulilani. Oh. Ni sawa kijana, unaweza ukaenda. Leza we nkulenga mwe ulilani, najisitu nkulenga mwe ulilani, kwimba we nkulenga mwe ulilani.
Yangu bango, mimi nakwambia yani mwanangu lazima nitoboe mwanangu.
Ah, wewe acha hivyo. Yaani wewe utoboe.
Acha wapi?
Sio kirahisi kama unadhania wewe.
Kila hizo wapi mwanangu? Yani washabiki wanaonekana kwanza nyumbani, yani nyumbani ndio kwenyewe. Ukuona mimi pale nilipanda jukwani kwa Gajima pale. Mwana pale eti nikaanza kukatika kuja kukata uno hivi.
Piga pale. Moja.
Watu wao wewe, nduju changa eti mwana.
Huyu hapa mwana anapokuaga pale kijiweni. Kuna mistari fulani huwa anaitwaga yani sema huyu jamaa mimi siwezi kumuiga mwanangu.
Ah, wewe usimsupport ujinga huyu, mimi nakwambia.
Huyu mwanangu kutoboa anatoboa.
Ila ukipambana unaweza. Yaani ukipambana tu unaweza.
Nikipambana na wewe. Na napambana kweli, na naweza.
Anaweza, sio kwamba anaweza. Anaweza. Ila lazima uende kwa babu mwanangu. Unatakiwa kwa babu.
Tembee.
Wewe sio na wanapanda majukwani wale nini?
Live.
Wale pale wanapiga gia nyingi kaka.
Si umesikia ngoi?
Anakaa sehemu moja hamna.
Huyu kijana nini huyu?
Hapo anaanza akili zake. Ngoi ngoi. Mwanangu kuta kitu kimembana huyu. Ngoi ngoi. Ngoi ngoi.
Ngoi. Wewe. Ngoi.
Ngoi.
Kwa hebu nilete shato.
Poa. Ngoi. Ngoi.
Ngoi.
Ngoi.
Mbona jamaa akili zake zinakijinga huyu? Huyu jamaa akili zake za kipumbavu. Yaani tunaongea mambo ya maana, unaanza kunanilia kuleta utani wako wa kishamba huyu.
Wewe. Nilikuwa tunasema unauza nyanya bado?
Unayesema nauza nyanya kati nakwambia mimi naweza kutoboa. Unasema nauza nyanya, nauza nyanya na.
Ah, baby. Upo pesa? Ah, baby mwenyewe.
Huyu mwanangu vipi?
Baby mambo. Ah.
Hivi huyu jamaa unamuelewa huyu?
Unanikataa mimi?
Si baby wako
Unanikataa jamani?
Kwa bwana vipi mbona tuko kwenye kipengele kuna
Wewe mpenzi. Ah.
Huyu jamaa ameshakuwa chizi.
Ah, mpenzi wangu wa zamani mambo. Ah, wow, mpenzi jamani.
mpenzi wako nani babu, acha upuuzi wewe.
Oya.
Wewe sikia tuko kwenye kipengele wewe.
Wewe. Ngoi.
We. We. Ah. Ewa. Ah.
Huyu jamaa nini?
Ah.
Muelewe babu.
Ako kameingia.
Nani?
Kameingia.
Kanini sasa kanini mwana?
Kameingia tena. Kametoka.
Ako kale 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 kale. Aka hapo. Hey, ako kameingia hapo. Ko Kanini?
Kanini? Kanini?
Kale kale kapatu. Angalia. Kale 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 kanaenda kale.
Mnamuelewa?
Ah. What?
Vipi huyu jamaa ndio tayari nini? Mbona nisielewe? Eti nini?
Wewe unatuonyesha
Jamaa unakuta ndo tayari hapa jamani, unakuta mnananilia.
Wewe. Kameruka. Kameruka, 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 kameruka.
Anakuonea wivu nini? Anakuonea wivu sasa umuelekee.
Wewe.
Huyu jamaa unakuta afanye hasara hapa.
Wewe.
Unakuta hayupo kwenye masiala huyu.
Hii si shati yangu hii. Si shati yangu kabisa hii.
Mimi nakwambia jamaa unakuta tayari wewe tumfungeni kamba huyu mwanangu.
Hapa sasa. Hapa.
Mwanangu tumfungeni kamba huyu. Mimi nakwambia
wewe vipi huyu jamaa huyu? Una
Kameruka kamba huyu.
Kamba wewe na mtaki
ameshakuwa Mtaji. Wewe mwanangu. Wewe mwanangu hapa kwako si pana kamba hapo basi tumdake, basi tumdake huyu jamaa.
kamba
Wewe tumdake nani?
Fungeni kamba huyu.
Hapo.
Oya. Oya.
Dalili. Kaka Ngoi kule.
Kafanyaje?
Dalili Ngoi kule.
Amefanyaje?
Kicha. Dalili. Ameshika makopo.
Dunia hii. Ngoi ndo amefanya. Mimi kwa nani huyu? Kumbe ni Ngoi.
Hatulali tunapambana kila kukicha, hatuna time na mapenzi, twatafuta hela.
Wadogo zangu vipi?
Kaka. Wewe ulipokuja.
Mbona mnalia sasa? Bora kuna mtu amewapiga?
Hapana.
Nielekezeni mnalia nini? Mbona mnanichanganya? Eh? Ngoi kafanya nini tena?
Kaka Ngoi kao kichaa.
Unasema? Toka lini Ngoi ameanza kucheza ukichaa? Cha.
Tumeshaanza kuoa. Sasa mara yetu tumebakia watatu. Kaka Ngoi amekuwa ni mtu wa kuokota makopo barabarani, kukimbiza watu hata sisi pia tutambui.
Na mmemkuta wapi?
Tulimkuta kule barabarani.
Okay, sawa.
Hebu nyamaza mdogo wangu Cho, sawa? Lili. Sasa tukamwangalia mahali aliko. Na mimi nikamwangalia. Futa machozi. Usilie, sawa? Tamtafuta. Sawa? Nyamaza. Fanyeni haraka mkanionyesha huko aliko. Fanyeni haraka, muda unaenda.
Aha, hatulali, aha, tunatafuta mali, aha, hatulali, aha, tunatafuta mali. Lelele, ah, lelele, lelele, ah, lelele, la la, la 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 la. Maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo. Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La la, la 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 la, la la, la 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 la. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Aha, hatulali, aha, tunatafuta mali, aha, hatulali, aha, tunatafuta mali. Lelele, ah, lelele, lelele, ah, lelele, la la, la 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 la. Maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo, maisha, maisha ni fumbo.
Kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La la. La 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 la. La la. La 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 la. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Maisha ni fumbo, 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 fumbo. Siku hizi mapenzi hakuna bila pesa. Ah, ukikosa pesa utapendwa na mama yako tu. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Kula vizuri ni pesa, kuvaa vizuri ni pesa, kila kitu ni pesa. Mwamba huyo. Maisha ni fumbo, kila siku za wiki pilika pilika, hatuna muda hata wa kupumzika zika. Ah, hatuchoki kupambana, ah, hatuchoki kutafuta. La la. La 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 la. La la. La